Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala habibina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, leo tukiwa kama ni siku ya tatu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ningependa kutanguliza jina langu kwanza ili tupate kutambuana vizuri kwamba niliyokuwa mbele yenu ni Sheikh Nasiri Saidi Fundi ya kutoka Arusha, ili kuwapa baadhi kidogo ya yale ambayo yatakuwa yanahusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwenye aya ambayo ni mashuhuri amesema kwenye Qur'an al-Hakim, shahr Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran huda linnas wa bayinat min al-huda wal furqan, sadaqallahu al-aliyyul azim. Tukasema, akasema Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwenye aya nyingine, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Mwezi huu wa Ramadhani ndani yake ambayo kunapatikana saum ambayo ni sehemu ya nguzo katika nguzo za Waislamu, ambazo nguzo hizo zinakuwa ni tano kama ambavyo ni kawaida, ambayo inaanza na kumkiri Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kumkiri Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alafu pia kuna nguzo nyingine ikiitwa swala, alafu kuna nguzo nyingine pia kwenye nguzo tano ikiitwa saum. Saum ni kufunga au kujizuia. Saumu hii inaanza pale ambapo itakuwa ni asubuhi, asubuhi kabisa, mwanzo patakapoanza kupembezuka alfajiri. Yani mwanzo kwa maana ya kwamba kuna kitu kinaitwa katika Qur'an kwamba khaitul abyadh. Kuna khaitul abyadh na khaitul aswad. Khaitul abyadh na khaitul aswad, kuna vitu ambavyo ni mpambazuko katika upande wa alfajiri, kwa maana ya kwamba kuna mpambazuko wa kwanza ambao utakuwa unakwenda mpambazuko ule wa kutoa usiku wa kwanza, alafu pia kuna mpambazuko wa pili. Mpambazuko wa pili unaingia kwamba unahesabia katika nafasi ya kuanzia mwanzo wa asubuhi, lakini tunachokizungumzia sisi hapa ni ule kumalizika mwanzo wa usiku, pale itakuwa ndio mwanzo wa kuanza ile somo. Na ukitoka hapo tukaambiwa na Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, thumma atimu siyama ila laili. Nimeanza kuanzia mwanzo inapoanza somo yetu. Somo inaanza pale ile weupe wa kwanza wa kumaliza usiku, sio weupe wa pili. Weupe wa pili ni mpambazuko wa asubuhi, ambayo pale mara kwa mara inakuwa tayari ule usiku umekushaondoka, kwa maana ya kwamba utakuwa unaingizwa katika watu waliofunga au walioambatana na ibada ya funga kuanzia muda huu. Lakini pia mwisho wa ibada ya funga itamalizika pale usiku utakapoanza. Hapa kuna akwali nyingi za maulama. Kuna maulama wanavyosema ya kwamba funga inaanza wakati uliokuwa tumeutaja na humalizika mwanzo wa usiku, kwa maana ya kwamba kuna mwanzo wa usiku na kuna mwisho wa mchana. Hivi ni vitu muhimu vya kuzingatia katika mwezi wa Ramadhani. Sio kuwa itakapofikia kwa maana kwamba jua limezama, huu tunasema ni mwisho wa mchana, lakini tunavyozungumzia kwamba kwenye Qur'ani kama alivyosema kwamba funga inamalizika, funga inamalizika, mtu aliyefunga anamaliza muda wake wa ibada ile, sio mwisho wa mchana, anamaliza ibada yake mwanzo wa usiku. Upande wa mashariki, ndugu wasikilizaji ambao wengi mtakuwa mmeambatana na ibada yetu ya funga, upande wa magharibi, wakati jua limekusha kuchwa, kunakuwa kuna akisi mawingu mekundu. Mawingu mekundu yale yanayopatikana upande wa mashariki, naomba tuende pamoja, upande wa mashariki sio wa magharibi.
Yale ni mawingu yakishamalizika kumalizika unjano wake, huu unakuwa ni mwanzo wa usiku, ambao ni ibara ya kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala kwenye Qur'an, thumma atimmu siyama ila laili. Kwa hiyo hatuiangalii nafasi yetu ya kumaliza saumu yetu mwisho wa mchana, hapana. Tunamalizia muda wetu wa ibada ya funga mwanzo wa usiku. Kwa hiyo kuchunga, jambo cha kwanza unatakiwa ukichunge Muislamu uliyefunga, cha kwanza unatakiwa uchunge muda wako wa kuanza funga yako na pale utakapokuwa unaimalizia. Mara baada ya kufahamika haya, inabidi kila Muislamu sasa apambane kujua kwamba hii saum inamfanya kwamba yeye aingie kwenye wacha Mungu, aingie katika watu ambao ni wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu sehemu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu ndiyo kama zawadi tuliyoambiwa na Mwenyezi Mungu Rabbi Tabaraka wa Taala ya kwamba fa inna khaira zadi taqwa, na aya ikamalizia la'allakum tattakun. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Ramadhan tukiingia kwenye la'allakum tattakun, katika uwezeshwaji wa kuweza kuimudu mida ya ufungaji na mida ya kufungua, tunatafuta kitu kinaitwa takwa. Takwa ni uoga, takwa ni zawadi ambayo mwanadamu anaiandaa kuipitia funga. Kwenye Qur'an kuna vitu vingi sana vinavyomfanya mwanadamu aingie kwenye uchamungu, lakini pia usisahau swaum ni sehemu ya kile ambacho kinamfanya mwanadamu aingie kwenye uchamungu. Kwa hiyo tukisema kwa nini anaingia kwenye uchamungu, tunasema ya kwamba anaingia kwenye uchamungu kwa sababu uchamungu wake ndiyo zawadi aliyoibeba kumpelekea Rabbal Alamin. Akisema mara kwa mara ni kwamba wale wanaomcha Mwenyezi Mungu, anasema fattakuni ya ulil albab, wala wanaoweza kuibeba zawadi ya takwa, zawadi ya uchamungu, ni hakika ni wale watu ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo mle tunapata faida ya kuonyesha kwamba vinavyochukuliwa umuhimu ndani ya mwezi wa Ramadhani, ili zawadi yako ya uchamungu mbele ya Rabbal Alamin ni kuzingatia kwanza mwanzo wa kuianza ibada yako ya funga, alafu kisha pili mwisho wa kumalizia ibada yako ya funga, halafu katikati yake ndio kunakuja kanuni nyingi za kuonyesha kwamba hiki kitavuruga ibada yako, hiki kitaipa nguvu ibada yako, hiki kitaifanya ibada yako isiwepo kabisa. Ni mambo mengi muhimu tunatakiwa tuwe nayo ndani ya som. Kuna zawajir, kuna makemeo ndani ya ibada ya som, kuna vitu ambavyo vinaitwa kwamba ni sunna kuvifanya ndani ya som, kuna vitu vya wajibu ndani ya som, kuna makuruhu ndani ya som, kuna kila jambo sambamba na ibada nyingine zilizopo. Ila tu na kumalizia kipande kimoja cha zawadi ndani ya mwezi wako huu, kwamba chochote utakachokifanya ndugu yangu Muislamu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani unaongezewa maradufu. Haya tutakuwa tukiyachambua siku hadi siku katika utaratibu wetu wa kupitia Kiswahili TV ambayo inatuwezesha kurusha fadhaili hizi kwa waumini. Insha Allahu Taala, tukikutana kwenye kipindi kijacho, tunawaomba mtusikize kwa makini mwanzo wa muda wa kufunga na mwisho wa muda wa kufungua na yanayojiri katikati ndani ya ibada ya som. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.